Haya, endelea kusemezana na sisi kupitia kwa 22155. Nani ambaye ana uwezo wa kutembea mpaka mwisho? Na unapofanya hivyo, sisi tunalivalia njuga swala hili sasa la mchezo wa tenisi. Mkufunzi yule Rosemary ametoa mwito wa washikadau hapa nchini Kenya wa karabati na kutengeza viwanja vipya vya mchezo wa tenisi, akisema hilo ama hiyo ndio itakuwa fursa ya kipekee itakayotoa jukwaa kwa wachipukizi wa tenisi kukuza talanta zao katika siku za baadaye. Haya yanajiri baada ya ile kauli ama baada ya mwaka jana Kenya kushindwa kutengeneza ule uwanja wa kimataifa wa tenisi.
We hope that we can get funding, all right, through the federation, so that the federation has a national center. And we hope that we can get funding and be able to host the best players ourselves. I mean, it's nice that ITF was hosting the center here for the top players in the region, but it would be good if Kenya had its own center with its own coaches, its own high-performance center for our top players. What this does is, if you have the top players in one place, you're definitely bound to have, because you have competition every day, really good, the best of the best. If you think you're the best in Kisumu, you come and meet five other ones who are good from Mombasa, from Nairobi, from Nanyuki, Kitui, everywhere. This would be a good thing for us. This is a chance for us to have our own center. So it's negative because we've lost the ITF center. But if we look at it from a positive point, we should find the funding and have our own center now.
Imekubalika hiyo. Klabu ya Sikh Union itaandaa awamu ya kwanza ya mashindano ya kitaifa ya magari ya KCB maarufu Autocross.